Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Mungu akubariki sana. Sasa leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unayosema kwamba amani ikiondoka, Roho Mtakatifu anaondoka. Amani ikiondoka, Roho Mtakatifu anaondoka. Roho Mtakatifu anaondoka. Roho Mtakatifu anaondoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, sante kwa ajili ya wakati huu, sante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye anasikiliza mafundisho haya. Wewe Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, ukaseme na kila mmoja mmoja katika jina la Yesu. Haya mafundisho akafanyike baraka kwa kila anayesikiliza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Amani ikiondoka, Roho Mtakatifu anaondoka. Amani ni muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Amani ni muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Amani inapoondoka, Roho Mtakatifu anaondoka. Roho Mtakatifu anaondoka. Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu ambayo haina amani. Roho Mtakatifu hawezi kukaa eneo, sehemu ambayo haina amani. Roho Mtakatifu hawezi kukaa katika familia ambayo haina amani. Na ndio maana maandiko tunaposoma kwenye Waebrania 12:14, 12:14, Roho Mtakatifu kwa kupitia Paulo analiandikia kanisa kwamba tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Narudia tena maandiko Waebrania 12:14 sema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Wakati tunapokuwa nimejifunza, kuna mambo ambayo nimejifunza. Kuna mambo ambayo nimejifunza wakati tunapokuwa na mikutano ya Injili. Tunapokuwa na mikutano ya Injili, kuna siku utaona mkutano ni mzito. Kuna siku utaona mkutano kwamba ni mzito kabisa, unaona kwamba anga ni zito. Anga ni zito. Lakini ukija kufuatilia baadaye utagundua kwamba kuna watendakazi walikuwa wamegombana. Kuna watendakazi ambao walikuwa wamegombana. Wamegombana. Kulitokea hali ya kutokuelewana katika watendakazi. Katika watendakazi. Sasa amani inapoondoka, amani inapoondoka, amani inapoondoka, Roho Mtakatifu anaondoka. Na hata katika ibada kunapokuwepo watu ambao wamenuniana, utagundua kwamba, utaona kwamba ibada inakuwa nzito. Ibada inakuwa nzito. Ibada inakuwa nzito. Kwa sababu gani? Kwa sababu amani haipo. Kuna watu ambao wamenuniana. Kuna watu ambao wamenuniana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi kuiatamia hiyo ibada. Udhihirisho wa Roho Mtakatifu hawezi kuonekana kwenye ibada ambayo kuna watu ambao wamenuniana, kuna watu ambao hawaongei hata kuongea, wamenuniana. Kwa utakuta ibada inakuwa ni nzito. Kama ni mkutano, mkutano unakuwa ni mzito, anga sio inakuwa ni nzito. Kuna mambo ambayo nijifunza kwamba kuna siku utakuta kwamba mkutano anga ni zito. Kija kufuatilia, kuna watu ambao walikuwa wamenuniana, kuna watu ambao walikuwa wamegombana, kuna watu ambao walitokea hali ya kutokuelewana, hakutokuelewana. Adui akapata nafasi na kuachilia uzo. Roho Mtakatifu akaondoka. Akaondoka. Kumbuka kuna kwenye Zaburi ya 51, Daudi anasema kwamba unitegemeze kwa roho ya wepesi, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Amani inapoondoka, Roho Mtakatifu anaondoka. Amani inapoondoka ndani ya familia, Roho Mtakatifu anaondoka na adui anapata nafasi ya kufanya uharibifu. Na ndio maana maandiko sasa, tafuteni kwa bidii. Kumbuka kwamba neno bidii, kwamba sio utafute bidii hivi hivi, kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na watu wote. Mtu ambaye hana amani ndani ya moyo wake ni vigumu sana kufanikiwa. Ni vigumu sana kufanikiwa. Maana mahali ambapo hapana amani, Roho Mtakatifu hawezi kukaa. Hawezi kukaa. Mungu anachotaka kwamba tuwe na amani, tuwe na amani wakati wote. Tuwe na amani wakati wote.
Tuwe na amani wakati wote. Roho Mtakatifu hapendi kukaa eneo sehemu ambayo haina amani. Nasema kwamba amani ikiondoka, Roho Mtakatifu anaondoka. Tunaposoma kwenye Warumi 14:17 mpaka 19, anasema maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. 18, kwa kuwa yeye anayemtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. 19 anasema basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana. Kwa kujengana. Kumbuka, kwa kujengana. Kwa kujengana. Tumesoma Waebrania 12:14, sema tafuteni kuwa kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa nini tutafute kwa bidii? Kwa nini tutafute kwa bidii? Mungu anajua kwamba amani inapoondoka, udhihirisho wa nguvu zake hauwezi kuonekana. Udhihirisho wa Roho Mtakatifu hauwezi kuonekana. Amani inapoondoka, Roho Mtakatifu hawezi kuwa hilo eneo, na hivyo utendaji kazi wake hautaweza kuonekana. Na ndio maana nimekuambia tumejifunza tunapokuwa kwenye mikutano ya Injili, kuna siku ambapo utakuta mkutano ni mzito. Ukija kufuatilia baadaye, kuna watu watendakazi ambao walikuwa wamegombana, kuna watendakazi ambao wamenuniana. Na kwa sababu hiyo adui akapata nafasi. Kwa sababu hiyo udhihirisho wa Roho Mtakatifu siku hiyo utakuta hauonekani. Lakini pia hata kwenye ibada kunapokuwepo watu ambao wamenuniana, watu ambao hawapendani, wamechukiana, unakuta ibada inakuwa ni nzito. Unakuta ibada inakuwa ni nzito. Amani ikiondoka, Roho Mtakatifu anaondoka. Paulo anaandikia tena Warumi. Warumi tunaposoma hiyo Warumi 14:17 mpaka 19. 19 anasema basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaao kwa kujengana. Lakini 17 anasema maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na amani na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Na furaha katika Roho Mtakatifu. Amani ikiondoka, Roho Mtakatifu anaondoka. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye familia ambayo haina amani. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye ibada ambayo watu hawana amani. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye mkutano ambapo kuna watu hawana amani. Kumbuka, amani ni moja ya silaha ya vita. Amani ni moja ya silaha ya vita. Tunaposoma kwenye Waefeso 6:15 anasema na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Lakini ukianza kutoka mwanzoni, maandiko alikuwa anazungumzia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote, na amani ni moja ya silaha ya vita. Ni moja ya silaha ya vita. Ndio maana hata Yesu alipokuwa anakutana na wanafunzi wakati walikuwa hawana amani, anasema amani iwe kwenu, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Tumesoma hiyo Waebrania 12:14 kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Usikubali amani iondoke ndani yako. Usikubali amani iondoke kwenye familia yako. Usiruhusu jambo lolote lile likuondolea amani. Usiruhusu jambo lolote lile likuondolea amani. Jifunze kuwa na kiu ya amani. Jifunze kuwa na kiu ya amani. Roho Mtakatifu hawezi kutenda mambo makubwa mahali ambapo hapana amani. Udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu hauwezi kuonekana mahali ambapo hapana amani. Familia isiyo na amani haiwezi kuona baraka za Mungu. Familia isiyo na amani haiwezi kuona baraka za Mungu. Amani ikiondoka, adui anapata nafasi ya kufanya uharibifu. Amani ikiondoka, adui anapata mpenyo wa kufanya uharibifu. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na watu wote, na watu wote, na watu wote. Haijalishi umekwazwa kiasi gani, tafuta amani na huyo mtu. Maana usipokuwa na amani, hutaona udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Usipokuwa na amani, Roho Mtakatifu atatenda kazi ndani yako. Fuata mambo ya amani. Fuata mambo ya amani.
na mambo yafaao kwa kujengana, kwa kujengana, kwa kujengana. Kumbuka kuwa na amani na watu wote, kuwa na amani na watu wote, kuwa na amani wakati wote ni uamuzi. Kuwa na amani wakati wote ni uamuzi, ni uamuzi, ni uamuzi. Usikubali mtu yeyote yule akuondolee amani. Usiruhusu mazingira yote ile yaondoe amani ndani yako, yaondoe amani ndani yako. Na narudia tena, kuwa na amani ndani ya moyo wako, kuwa na amani wakati wote ni maamuzi. Is a decision. It is the decision. Amua ndani ya moyo wako kwamba sitakubali mtu yeyote yule aniondolee amani. Sitakubali mtu yeyote yule aniondolee amani, aniondolee amani. Kuwa na amani wakati wote ni uamuzi. Inawezekana kabisa kuamua kuwa na amani wakati wote. Haijalishi watu wanaokuzunguka watakufanyia nini, utahakikisha kwamba amani haiondoki ndani yako, na hilo linawezekana, na hilo linawezekana. Amani ikiondoka, Roho Mtakatifu anaondoka. Amani ikiondoka, Roho Mtakatifu anaondoka. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao, asipokuwa nao. Usikubali mtu yoyote akuondolee amani ndani yako. Usikubali amani iondoke kwenye familia yako. Usikubali amani iondoke kwenye ndoa yako. Familia ambaye haina amani haiwezi kuona baraka za Mungu. Taasisi ambaye haina amani, mambo hayawezi kwenda. Amani ni muhimu, ni muhimu. Usikubali mtu yeyote yule akuondolee amani ndani yako. Nasema ufalme wa Mungu ni amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, ni amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ni amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Basi tafuteni mambo ya amani. Tafuteni mambo ya amani. Usikubali amani ikaondoka ndani yako. Usikubali amani ikaondoka kwenye familia yako. Usikubali amani ikaondoka ndani yako. Kuwa na amani wakati wote. Narudia tena, kuwa na amani wakati wote is a decision. Ni maamuzi. Ni maamuzi. Ni maamuzi. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Amani ya Mungu inayopita akili zote, akili zote, ihifadhi moyo wako na nia yako katika Kristo Yesu. Amani ya Kristo, amani ya Mungu ipitayo akili zote, ihifadhi moyo wako na nia yako katika Kristo Yesu. Amani na itawale ndani yako katika jina la Yesu. Mungu naachilia amani ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Roho ya uchungu na iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya uchungu na iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu naachilia amani ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu naachilia furaha ndani ya moyo wako. Pokea amani ya Kristo katika jina la Yesu. Amani ya Kristo na itawale ndani yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Furaha ya Kristo na itawale ndani yako katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho haya, mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya, na kwa kufanya hivyo Injili itaendelea kusambaa kila mahali, maneno ya Mungu yataendelea kusambaa kila mahali, na Mungu atakubariki kufanya hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.